Nichukue fursa hii kuwajulisha kuwa hali ya ulinzi na usalama wa nchi yetu unaendelea kuwa shwari baada ya kumalizika uchaguzi mkuu uliofanyika Oktoba 28 mwaka huu. Haya yamewezekana na yataendelea kuwezekana kwa ulinzi na usalama kuendelea kuwa shwari kutokana na ushirikiano mkubwa uliopo kati ya wananchi wanaochukia uhalifu na wapenda amani, wadau mbalimbali na vyombo vya ulinzi na usalama. Jeshi la Polisi linaendelea kutoa wito kwa Watanzania wote wenye mawazo chanya juu ya nchi yao kwa kupenda kuwepo kwa amani nchini kama msingi wa maendeleo waendelee kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama katika kubaini, kuzuia na kutanzua uhalifu. Pamoja na ulinzi na usalama kuendelea kuwa shwari, Jeshi la Polisi linaendelea na operesheni mbalimbali zikiwepo za kuwakamata wanaojihusisha na uhalifu mbalimbali, ikiwepo wanaojihusisha na madawa ya kulevya, matukio ya unyang'anyi, uvunjaji wa majumba, wanaohujumu miundombinu ya reli na barabara, wanaojihusisha na matukio ya unyanyasaji wa kijinsia na wanaokiuka sheria za usalama barabarani. Kama makamanda wa polisi wa mikoa wanavyoendelea kutoa taarifa za mafanikio ya operesheni hiyo katika mikoa wanayoiongoza. Aidha, napenda kuwajulisha kuwa Inspekta Jenerali wa Polisi Simon Nyakoro Sirro alifanya mabadiliko madogo ya baadhi ya maeneo na kujaza sehemu zilizokuwa wazi ili kuongeza ufanisi katika utendaji wa kazi za polisi, ambapo amemhamisha naibu kamishna wa polisi Mpinga Jumi kutoka kitengo cha ufuatiliaji na tathmini makao makuu ya polisi Zanzibar kuwa mkuu wa utawala na rasilimali watu makao makuu Zanzibar, na aliyekuwa mkuu wa utawala na rasilimali watu naibu kamishna wa polisi Faustin Shilogile amehamishwa kwenda kuwa naibu mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai makao makuu ya polisi Dodoma, na kuchukua na nafasi ya naibu kamishna wa polisi Charles Kenyela ambaye amestaafu utumishi wa jeshi la polisi kwa mujibu wa sheria. Pia amemhamisha naibu kamishna wa polisi Lucas John Mkondya kutoka idara ya maendeleo na milki makao makuu ya polisi kuwa kaimu kamishna wa fedha na logistics, na nafasi yake kuchukuliwa na naibu kamishna wa polisi John Mandoka Udaba. Aidha, aliyekuwa kamanda wa polisi mkoa wa kipolisi Kinondoni, kamishna msaidizi mwandamizi wa jeshi la polisi Edward Bukombe amehamishiwa makao makuu ya polisi kitengo cha picha na video, na nafasi yake imechukuliwa na kamishna msaidizi wa polisi Ramadhani Kingai ambaye awali alikuwa mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai mkoa wa Arusha. Amemhamisha kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Wilbrod Mtafungwa aliyekuwa kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro kwenda kuwa kamanda wa kikosi cha usalama barabarani Tanzania, ambapo nafasi yake imechukuliwa na kamishna msaidizi wa mwandamizi wa jeshi la polisi Fortunatus Muslim. Aliyekuwa kamanda wa polisi mkoa wa Lindi, kamishna msaidizi wa polisi Stanley Kuliamo amehamishiwa shule ya polisi Moshi kuwa afisa mnadhimu wa chuo hicho. Nafasi yake imechukuliwa na Mtatiro Nyamhanga Kitikwi ambaye awali alikuwa afisa mnadhimu shule ya polisi Moshi. Pia amemhamisha kamanda wa polisi mkoa wa Tabora, kamishna msaidizi wa polisi Barnabas David Makalukwa kwenda makao makuu ya polisi Dodoma katika kuwa afisa mnadhimu katika kamisheni ya ushirikishwaji wa jamii, na nafasi yake imechukuliwa na kamishna msaidizi wa polisi Safia Omari Shomari ambaye awali alikuwa afisa mnadhimu wa polisi, afisa mnadhimu namba 1 mkoa wa Mwanza. Asanteni kwa kunisikiliza.